Imezoeleka kusikia mtu mzima amefanya ulawiti dhidi ya mtoto, lakini mtoto kufanya ulawiti dhidi ya mtoto mwenzie ni nadra kusikia masikioni mwa wengi. Sasa hapa Mtwara, ripoti ya dawati la jinsia imekuja na hili. Akiwa katika kikao cha kufanya tathmini mradi wa kuwezesha wasichana kuzungumza unaotekelezwa na shirika la maendeleo ya michezo SDA, mtendaji wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Mtwara, Inspekta Adelina Ndyamukama, amesema kwa sasa kesi nyingi za watoto zinazopokelewa kwenye dawati zinahusisha matukio ya watoto kulawitiana wao kwa wao.
Wapo watoto, tukiacha kwamba mtu mzima amemlawiti mtoto, lakini kwa sasa tunavyoenda unakuta watoto kwa watoto wanaingia kulawitiana. Lakini sisi tunavyoamini ni kwamba mtoto hatendi kosa. Ni sheria yenyewe inataja kwamba mtoto hatendi kosa. Ina maana kuna visababishi. Kwa hiyo ndio muda dawati inavyotumia nafasi hiyo kuielimisha sio mtoto tu peke yake, bali kuelimisha hata jamii. Ina maana kama mtoto ametenda, kuna sehemu ameona. Ndo tunaleta wajibu wa mzazi katika kumtunza mtoto.
Tunapata kesi mbalimbali za ukatili mashuleni, lakini tulikuwa na changamoto kubwa za drop out pamoja na mimba za utotoni. Lakini kadiri siku zinavyoendelea tunaona ile drop out inapungua hasa kwa watoto wa kike, kwa sababu SDA pia wamejikita katika kumuelimisha mtoto wa kike.
Watoto wengi sana wanapata mimba za utotoni wakiwa form 1, hata wengine wakiwa tu shule ya msingi. Lakini hawa ambao wanakuwa sekondari wanaweza kupata mimba na kinawapelekea kuacha shule au kutoruhusiwa kuendelea na masomo.
Jacqueline Mpunjo ni ofisa wa shirika la SDA, anaeleza walichokibaini baada ya kufanya tathmini ya utekelezaji wa mradi wao katika kipindi cha miaka miwili toka mwaka 2020 hadi 2023.
Tunashukuru Mungu, result, matokeo sio mabaya sana, lakini pia sio mazuri sana, kwa sababu tukianza kwenye swala zima kwenye ufaulu tunaona kuna maendeleo kidogo kwenye swala zima la ufaulu. Tukiangalia zile asilimia za mwanzo ambapo wanafunzi hasa wa kike tuliweza kuona ufaulu wao ulikuwa chini ya asilimia 50, lakini umeweza kupanda ukilinganisha na matakwa yetu au mradi nini unataka, tunaona tunakoelekea si kubaya.
Kuna kungwi karibu 100 wamefundishwa juu ya njia bora zaidi ya kufanya hayo mambo ya jando na unyago. Lakini pia katika hao wakungwi 100 wamefanikiwa kuwafikia vijana karibu 712.
Shirika la SDA limewakutanisha wadau mbalimbali wa elimu wakiwamo maofisa elimu halmashauri, maofisa ustawi wa jamii, maofisa maendeleo kutoka halmashauri 4 mkoani Mtwara na kitengo cha dawati la jinsia la jeshi la polisi katika tathmini ya mradi huo.